Hapa Dodoma usiku wa boxing, ile fight kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, watu wameruka nayo. Sasa refa anakwenda kuambia vijana, mnakwenda kupigana, mnatakiwa mpigane kona zote mbili. Mnakwenda Swahib. Swahib anakwenda kwenye kona neutral corner na Segu anakwenda neutral corner. Hapa tunakwenda kupata nani?
Red corner ni LAURENT SEGU, blue corner ni Swahibu Ramadhani. Mchezo wa raundi 8.
Mchezo ni wa raundi 8 pigwa na raundi ya kwanza ndio inakwenda kuanzwa kwa spidi zote mbili. Fight inaanza, imeanza kwa kasi kidogo, Swahibu akiwa anashambulia, Swahibu akiwa anashambulia hapa na pale, zinapigwa ngumi, zinatoka, zinatoka. Segu anakwenda kushambulia wakiwa makini. Kutana ni wataalamu wa ngumi na ngumi zinatoka kweli kweli, ngumi zinatoka kweli kweli. Refa anawaambia tunatakiwa tucheze ngumi, boxing. Segu anashambulia, Segu anashambulia, Segu anajaribu kushtua kidogo, pigwa. Nakubaliana, mashabiki wanasema tulikubaliana jana, ni mapema tu, pambano linatakiwa kutamatika. Segu ameonekana raundi ya kwanza amekuwa na spidi nzuri ambayo inatengeneza utimamu, utulivu pambano hili kwa maeneo yote mawili, kwa maana Segu na Swahibu. Segu mtoto wa Dodoma, Swahib kutoka Dar es Salaam, Swahibu Ramadhani. Segu anaambia niko sawa. Mashabiki wanaonekana wakiwa wanashangilia hapa na pale, wengi wakishangilia. Mashabiki, Segu anaonekana cheza kwa utunzo, yuko na mashabiki wengi, mashabiki wengi wanashangilia. Mchezo mzuri unaochezwa hapa, burudani tunaipata tuliokuja kwenye ukumbi wa Royal Village usiku wa boxing chini ya Wizard Boxing Promotion. Segu anatoa, Swahibu anajibu. Hii ndio burudani na radha inayopatikana. Segu anatoa, Swahibu anajibu. Ni bado raundi ya kwanza, pambano la raundi 8. Segu
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika.
Laurent Segu dhidi ya Swahib Ramadhani.
Mchezo ni mzuri kati ya LAURENT SEGU na Swahibu Ramadhani kutoka Dar es Salaam. LAURENT SEGU mtoto wa Dodoma wa makao makuu.
Laurent Segu naambia niko sawa.
Ulingo. Raundi ya pili ya mchezo.
No. Raundi ya pili nakwenda kuanza. Refa nawaambia tunatakiwa kuanza. Segu yuko makini, Laurent yuko makini. Segu anatoa, Laurent anajibu. Segu ametoa, piga 1-2. Kapigwa 1-2. Laurent naambia sijaja kutoka da kinyonge, nimekuja kuonesha boxing inachezwaje. Pigwa mikono. Hili ni pambano la viwango.
Lakini jambo ni moja tu ambalo wanatakiwa kulifanya. Sisi ndio mabingwa hizi burudani. Robi One TV kutoka Dar es Salaam. Tumekuja mpaka Dodoma kwa ajili ya kukupa hii burudani. Jambo ni moja tu ambalo unatakiwa kulifanya. Fika Robi One Pharmacy Kariakoo, mtaa Nyamwezi na Kipata, na ile iliyoko mtaa Msimbazi karibia kabisa na sherehe ya Big Bone. Lakini kwa Gongo la Mboto pia kituo kipya umepata Robi One Pharmacy. Hapo unaweza ukajipatia unaweza ukajipatia matiba, unaweza ukajipatia jambo lolote linalohusiana na afya yako, iwe kupata ushauri wa kitabibu, iwe kupata dawa za maradhi mbalimbali, unazipata Robi One, na tunazingatia afya ya mtu. Pambano limekuwa kali, raundi ya pili. Imeanza kuimbwa Segu Segu Segu. Swaibu anaonekana anakuja anashambulia. Swaibu anamtisha, Swaibu anatisha. Swaibu naye anaonekana yuko makini. Swahibu anaonekana yuko makini, lakini Segu anamwambia hapana, mimi nawakilisha mkoa hapa, tuko katikati ya mji, nchiko hapa, takiwi kuzubaa. Na Segu akiwa tokea Dodoma, yeye ni mzawa kabisa hapa, mtoto wa nyumbani anayewakilisha Idodomia. Lakini Swahibu amefunga safari kutoka Dar es Salaam kuja kumfata hapa, anamwambia anakuja kupiga hapa hapa, ni zinatoka mawe anatoka. Swahibu anaonekana kulinda, pambano linapiganwa. Segu anashambulia, Segu anashambulia na lile shangwe ndo linampa nguvu, lakini Swahibu anamwambia hapana, hakuna. Nakwepa, anaweka gadi vizuri, gadi yake iko vizuri. Raundi ya pili imetamatika, pambano la raundi 8, raundi ya pili imetamatika.
Mwisho wa raundi ya pili ya mchezo imemalizika.
Tunakwenda kusubiri raundi
Zoni mwa ulingo. Raundi ya tatu ya mchezo.
ya tatu inapiganwa. Naona imeanza kwa kasi nayo kidogo. Segu anatoa mikono, mawe yanatoka mikononi mwa Segu. Swahibu naye hayuko mbali, naye anatoa mikono. Segu akiwa anaanikizwa na mashabiki wake wa Dodoma, anamwambia Swahib hapo uko nyumbani. Segu anaonekana yuko makini kabisa, hataki kupoteza hili pambano kwa sababu poteza atakuwa kwa piga ni kupige ndio kinachoendelea sasa. Piga ni kupige ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Na kuna kelele kwa mbali zinaimbwa Segu, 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 Segu. Burudani inaendelea. Burudani inaendelea. Na ni burudani kweli. Segu dhidi ya Swahib Ramadhani, kazi wa Dar es Salaam, wamekuja kuwaonyesha vijana wa Dodoma kwamba mimi nimekuja kwenye hizi ngumi kwa ajili ya kuwapa burudani, nimekuja kuwafundisha ngumi watoto wa Dodoma. Lakini Segu anakataa, hapana, mimi niko nyumbani, siwezi kukubaliana na hili jambo, mimi nitaipeperusha vyema bendera ya Dodoma. Segu sasa anapiga, ni Swahibu anakuja naye anajibu mapigo. Swahibu anajibu, Segu ametoa 1-2. Refa anasema tunatakiwa tupigane.
Tunatakiwa tupigane, chana na hayo mengine yote. Segu anaonekana yuko makini, lakini Swahibu pia ameweka umakini. Ni fight ya viwango, tu anapigana. Mashabiki wa Segu wanaimba Segu, Segu, Segu. Mashabiki wa Segu wanaimba Segu, Segu, Segu. Eti ni ngumu kweli kweli. Swahibu anatoa mawe, anapigwa, sinapigwa. Round
Raundi ya tatu ya mchezo
piga, Segu anakwenda, Swahibu anapiga, Swahibu anapiga. Swahibu amekuja na moto raundi hii ya nne, raundi hii ya nne, raundi hii ya nne, raundi hii ya nne. Swahibu anaonekana amekuja na moto, ngumi zinapigwa, ngumi zinapigwa. Raundi hii ya nne Swahibu amekuja tofauti. Raundi hii ya nne Swahibu anaonekana anakuja tofauti, anaonekana akiwa na moto. Segu naye anamwambia hapana, mimi niko Dodoma, uwezo kanifanyia hivi mbele ya umati wa wana Dodoma na mashabiki wangu waliojitokeza hapa, siwezi kufanyia hivyo. Segu naye amerudi anapambania, mwambia tupigane. Segu, mashabiki wanaimba Segu, mashabiki wanaimba Segu. Swahibu anamwambia wewe hapana, mimi nimekuja. Swahibu naye anatoa, anarusha ngumi. Swahibu anaenda, Segu ndio tupambane. Refa anamwambia mnatakiwa kupambana, mnatakiwa kupambana. Pambano limekuwa kali, pambano linakuwa kali. Wakazi wa Dodoma wanaonekana wakimshangilia Segu, shangilia Segu, Segu, na Segu ndio nayo morali unapanda. Swahibu mwanzoni raundi ilianza vizuri, lakini naona Segu amefanya turning point. Kuja raundi ya nne, raundi ya tano ya mchezo ndio inayokwenda sasa
Raundi ya tano ya mchezo, wasaidizi tokeni pembezoni mwa ulingo.
kuanza. Swahibu anamsogelea Segu na Segu naye anamsogelea Swahibu. Segu anarusha, Swahibu anatoa, Segu anapiga punch body, piga body punch, piga body punch, lakini Swahibu amegoma kufungua. Punch, body punch zinapigwa, lakini amegoma kufungua. Anamwambia hapana, mimi nimefanya mazoezi vizuri, nimefanya mazoezi vizuri, niko sawa. Ni pambano la raundi 8, pambano la kilo 63. Vijana wa Dodoma, kijana wa Dodoma LAURENT SEGU dhidi ya Swahibu Ramadhani. Watu wengi mashabiki wa Segu wanashangilia Segu, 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 Segu. Nini kilicho Ili ni pambano limekuwa na mvuto aina yake. Swahibu anatoa, Segu anatoa. Sasa Segu anapiga, Segu anarusha huku, lakini Laurent Joseph Swahib Ramadhani anaonekana kujibu hapa na pale. Pambano limekuwa na mvuto aina yake. Swahibu anaonekana kutingisha kichwa kwamba kila kinachoendelea hapa hapana, huyu bado mtoto mdogo tu. Ehe. Pambano linavutia kulitazama, pambano la aina yake. Mtazamaji wa Robi One TV, usiache kusubscribe na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tutachokuwa tumekuwekea hapa, pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Robi One TV. Unaweza kupata huko na tukazungumza vitu vingi sana vinavyohusiana na ngumi na michezo mbalimbali na vitu vingine mbalimbali. Round ya tano inakwenda, Swahib anapiga, bado anategeana. Swahibu ametoa, Segu ametoa. Bado kila mtu anamtegea mwenzake. Swahibu anatoa, Segu anakwepa. Segu ametoa, imemkwepa. Round ya tano imetamatika.
Raundi ya tano ya mchezo imemalizika.
Round ya sita ndio anakwenda kuanza. Anaanza Swahib, ameanza na jab, bado anatazamiana nani aanze. Swahibu anakwenda anapiga, lakini Swahibu anakaa kwa umakini zaidi, zinatoka kuna Swahibu anajibu mapigo Swahibu. Ehe. Ni pambano kali usiku wa boxing Dodoma, kuwa Swahib Ramadhani dhidi ya Laurent Segu kutoka Dodoma. Zinatoka mawe yanatoka, Segu ajibu pana pale. Segu ana mashabiki wa Segu wanaimba sijaona damu, sijaona damu, wanataka damu itoke kutoka kwa Segu, kutoka kwa Swahib. Shabiki wa Segu walioko pembeni yangu hapa wanaonekana wana midadi, wanasema maliza, maliza. Ni pambano kali na la kuvutia. Kuna watu mbalimbali naona wana midadi wakiwa na Segu muda wote anaanza. Segu muda wote anaanza. Wanasema ukitaka kujua ngumi inauma, ingia ucheze. Pigwa wewe ngumi. Laurent Segu anaanza, yeye ndio anaanza, lakini Swahibu anajibu. Laurent Segu mwambie kijana, mimi ni kijana wa nyumbani. Anapeleka, ameweka ngumi nzuri. Swahibu anapeleka, anapeleka, Segu anakwepa, zinamkosa. Amefunga gadi vizuri. Swahib bado anapeleka. Ni raundi ya sita kati ya Laurent Segu dhidi ya Swahib Ramadhani. Pambano kali kabisa. Hawa ni vijana wawili ambao pambano nzuri kabisa.
Raundi ya 6 imetamatika
Raundi ya sita ya mchezo imemalizika kati ya Laurent Segu na Swaibu Ramadhani kutoka Dar es Salaam.
kati ya LAURENT SEGU dhidi ya Swahib Ramadhani kutoka Dar es Salaam.
Mawe sio mawe, wana Dodoma mmepoa sana.
Ngumi zimepigwa, ngumi zimepigwa.
Wa Dar es Salaam wanashangilia sana kuliko wa Dodoma.
Tumeshuhudia mikono kupigwa. Swahib anapokea maelekezo kutoka kwa kocha wake. Haya, Swahibu anarudi kwenye neutral corner kwa ajili ya kuendelea na raundi ya 7.
Second out the ring.
Segu anawaambia mashabiki shangilieni, shangilieni.
Second out the ring. Wasaidizi tokeni pembezoni mwa ulingo.
Segu shangilieni.
Raundi ya saba ya mchezo.
Raundi ya 7 inaanza, wanasogeleana na Segu anaanza piga jab, jaribu kupiga jab ili ya kuweka mashambulio yake sawa. Anapanga mashambulizi kwa kupitia jab, anapiga right. Swahibu anajibu, lakini wanakumbatiana na mwamuzi anaenda anawatoa, anawaambia mnatakiwa mpigane bana, sio mkumbatiane, mnatakiwa mkumbatiane. Pambano limekuwa kali ya Swahibu Ramadhani dhidi ya Segu, mtoto wa Dar es Salaam dhidi ya Segu mtoto wa Dodoma. Swahibu anashambulia sasa, ameamua kufungua mikono, ameamua mawe yapigwe. Swahib yuko makini ajili ya kumpokea Segu bila atavyokuja. Swahibu naye anaweka kweli kweli, alikuwa anamwangalia. Swahibu anatisha, hapa tuko sawa, hapa tuko sawa, anaweka. Swahib sasa ameanza kufanya ujanja ujanja. Ile ingekuwa kwenye mpira tungesema anapiga chenga ya mwili, lakini kwenye boxing ile sijui tunahitaje ile zinapigwa. Segu anaanza, lakini Swahibu yuko imara. Segu ametishi, lakini Segu yuko imara. Swahib anapeleka ngumi na mkosa, na Swahibu naye anapeleka na mkosa. Burudani ni kubwa inapatikana kwenye usiku wa boxing. Usiku wa boxing
Raundi ya saba ya mchezo imemalizika.
nyingine tunatakiwa tuanze kupigana.
Raundi ya lala salama.
Raundi ya lala unono, raundi ya kwaheri. Swahib anaanza, anamwangalia, anatengeneza makini, ametoa jab, lakini Swahibu yuko makini. Segu yuko makini, anaangalia, anamwambia wewe, hapa mimi niko nyumbani, sitaki kuleta mapepe. Ngumi zinapigwa. Mashabiki wa Segu wanasema sijaona damu, Segu sijaona damu. Swahibu sasa amekuja. Swahib sasa anashambulia. Swahib sasa anashambulia. Swahibu anatishi. Segu naye yuko imara. Peleka, lakini zinamkosa zote mbili. Namwambia hapana. Hakuna. Hehehe. Segu yuko makini.
Ngumi zinapigwa, ngumi zinapigwa kisawasawa. Mashabiki wa Segu wanashangilia Segu, Segu, Segu. Ngumi zinapigwa na ni raundi ya mwisho katika zile raundi nane. Hii ni raundi ya nane, raundi ya mwisho kabisa. Wanaume hawa wawili kati ya LAURENT SEGU dhidi ya Swahib Ramadhani kutoka Dar es Salaam. LAURENT SEGU ni kazi wa hapa hapa Dodoma, yeye ndio king wa hapa Dodoma, anaenda kukutana na Swahib Ramadhani. Pambano limepigwa, pambano limepigwa. Refa anamwambia zinatakiwa kupigwa, hakuna kitu kingine, msishikane. Watu wamekuja kuangalia burudani, kwa nini mshikane? Mashabiki wa Segu wanashangilia, oye oye, zimekuwa nyingi. Raundi ya mwisho ya Lala kwa Uzuri ni raundi ambayo kila mtu analinda alichokivuna. Sasa ni nani amevuna kingi? Hayo yote yatajulikana mwisho. Tunatakiwa tupigane raundi ya
Matokeo yametufikia. Matokeo la pambano letu kali sana kati ya LAURENT SEGU kutoka Dodoma, Red Corner, Blue Corner, Swaibu Ramadhani kutoka Dar es Salaam aka Chuga. Jaji namba 1 George Sabuni ametoa Red Corner 73, Blue Corner 78. Jaji namba 2 Pembe Ndava ametoa. Jaji namba 2 Mkude Ramadhani, Mkwayu Ramadhani ametoa Red Corner 78, Blue Corner kwa 77. Jaji namba 3 Abdalla Neneko ametoa Red Corner 74, Blue Corner 78. Hivyo mshindi kwa majaji wawili, mshindi kwa majaji wawili, mshindi kwa majaji wawili ni Swaibu Ramadhani, Blue Corner.